Mara baada ya aliyekuwa mtendaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Senzo Mazingisa kuweza kutangaza kuachia nafasi ya utendaji, lakini pia kuweza kusainiwa ama kuweza kusaini mkataba ndani ya Young Africans, mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini kubwa ni kuhusu Sven Vandenbroeck, hasa kipindi hichi ambacho ukizingatia Young Africans hawana kocha ambaye pia ameweza kumfukuza Luc Eymael na benchi zima la ufundi, na hivyo pia ametajwa tayari kuweza kujiunga na kuweza kuingia kama sehemu mojawapo pia ya wale ambao watakuwa na mkataba ama kuweza kujiunga na Young Africans, ama kwa sababu pia inafahamika kwamba Sven kwa kiasi kikubwa bado hajasaini mkataba na Simba wala hajachukua mkataba mpya na Simba, na hivyo pia kwa kiasi kikubwa kutokana na kuchelewesha kuongezewa mkataba wake ni kwamba tayari pia hilo limekuwa ni moja ya kitu ambacho kwa upande wa nazungumzia upande wa Young Africans imekuwa ni kama bora zaidi kwao, kwa sababu wanatamani kuona ama kufikiri zaidi juu ya kile ambacho wanaweza wakakifanya mara baada ya kuweza kurejea nchini. Sven kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameweza kuandika maneno kadhaa. Ikumbukwe yuko Ubelgiji, yani Belgium, Maldamed, ambako ndiko nyumbani kwake, ambayo yuko kwa mapumziko mara baada ya kuweza kumalizika kwa ligi kuu. Lakini pia ripoti mbalimbali hata kabla ya kuondoka kwa Senzo lishatajwa kwamba huenda akaondoka, licha ya kwamba ilikuwa hajadaiwa anaenda wapi, lakini sasa hivi rasmi kwamba anadaiwa huenda akajiunga na Young Africans muda wowote. Ameposti picha yuko na familia yake na kuandika nature in Belgium, hiking with my family, 30 plus, akaandika soon back to Dar es Salaam and football. Hakuna alielewa ni kwamba ni back to Dar es Salaam kwenda Young Africans, back to Dar es Salaam kuchukua virago vyake, ni back to Dar es Salaam kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na kusaini mkataba mwingine. Hilo linabaki kuwa swali gumu sana kwa yoyote kati yetu sisi, lakini ukweli ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa asilimia nyingi kuweza kujiunga na Young Africans, kwa sababu tayari Senzo ambaye ndiye aliyemsababisha kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba amehamia katika upande wa pili, na hili linathibitishwa pia kutokana na kwamba Sven anasema anarudi Dar es Salaam, anapigiwa upatu mkubwa sana kwenda kuvaa viatu vya Luc Eymael pale Jangwani. Hii ni mara baada ya mtetezi wake Senzo Mbatha Mazingisa kutimkia katika timu ya wananchi, ikiwa ni tangazo kubwa ambalo limeweza kutikisa pia. Lakini kumbukwe mkataba wake Sven Vandenbroeck na Simba ulishafikia ukomo. Anarudi kuchukua makablasha yake au anakuja kuhamisha makabrasha yake? Vipi wananchi, anawafaa? Hili ni swali ambalo kila mmoja atatamani kuweza kuwasikia wananchi wanatoa majibu gani, hasa kwa manufaa makubwa ya klabu yao ambao kwa sasa hivi haina kocha na wamekuwa hawana kocha kwa muda mrefu. Na Senzo mara baada tu ya kuhamia katika upande mwingine ni kwamba ameweza kuhamia kwa upande wa Young Africans. Alionekana kwenye picha moja akiwa anazungumza na simu, ikidaiwa kwamba anawasiliana na kocha Sven Vandenbroeck kumtaka arudi nchini mapema zaidi alivyokuwa amepanga ili kuja kumalizana na Young Africans, lakini pia kukijenga kikosi hicho, ikiwa ni moja ya mbinu kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa huenda ikafanywa na Senzo mwenyewe na akakamilisha dili hilo ambalo kwa kiasi kikubwa pia limekuwa moja kati ya utitiri mkubwa ambao umechukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. 2-1 na unaambiwa tayari limeweza kuwa dili kubwa ambalo limetamkwa zaidi pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini dili pia la Deogratias Kanda na lenyewe linadaiwa kwamba kuweza kukamilika mara baada tu ya Senzo kuweza kuhamia, atatangazwa rasmi, na hivyo muda wowote kutoka sasa atatangazwa Deogratias Kanda kuweza kujiunga na Young Africans kama mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa imeshindikana kuweza kurejea TPD Mazembe kutokana na nafasi pia, lakini Young Africans wanauhitaji naye mara baada ya Bernard Morrison kuweza kuhamia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yako mengi ambayo kwa kiasi kikubwa tutaendelea kuyashuhudia, yako mengi ambayo tutaendelea kuyasikia kutoka kila kona, yakieleza kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yanaweza kuchukua nafasi katika soka letu, lakini pia ambayo tunaweza tukaelezwa na mtu awaye yoyote kuhusiana na mkakati, mustakabali, lakini yote atakayochukua nafasi pia hapa nchini Tanzania.
Swali ni je, nani kalamba dume kati aliyemchukua Bernard Morrison ama aliweza kumchukua Senzo Masingiza? Watu wanajiuliza mengi sana, lakini wekundu wa Msimbazi Simba kupitia hivyo wameweza kuandika barua yao, taarifa kwa umma wakiandika klabu ya Simba pia imepokea kwa mshtuko mkubwa pia uamuzi wa kujiuzulu kwa bwana Senzo Mbatha Masingiza. Kwa niaba ya klabu tunaandika na kuwajulisha umma kwamba klabu haitahusika na jambo lolote linalohusiana na Simba ambalo bwana Senzo atafanya kuanzia sasa. Bodi ya klabu ya Simba imemtaka ajieleze kuhusu mambo ambayo hayajakamilika yako ndani ya mkataba na makabidhiano kwa weledi haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, klabu ya Simba pia imewashukuru wote kwa utulivu, huku pia wakisema wakisubiri kutangaza kaimu ofisa mtendaji mkuu katika siku kadhaa zinazokuja. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaendelea kuchukua nafasi, na hii kauli ya Sven Vandenbroeck nadhani inaendelea kuongeza pia chachu zaidi kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, na huenda muda wao wowote ule tukapata tamko jingine lile. Na awali alikuwa anatajwa Aussems Patrick kwamba ndiye kocha ambaye anaweza kutua Jangwani na kuja kuungana na juhudi mbalimbali zitakazoendelea kuchukua nafasi, lakini ukweli wote tutaendelea kuufahamu na kila tukalolipata juu ya taarifa hizi tutaendelea kukufahamisha, kwani ni haki yako kupata taarifa hizi, na ili iwe haki yako ya dhati basi hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo pia utakuwa unapata taarifa hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi pia na kuendelea kuwa sehemu ya mikakati mikubwa ambayo huenda pia ikachukua nafasi kote ulimwenguni. Lakini pia imekuwa ikitajwa kwamba Simba wako kwenye mikakati mikubwa ambayo imepitishwa na bodi ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji pia wanaweza kusajiliwa. Inatajwa kwamba Jumaa Abdul Mnyamani kama ataweza kwenda Msimbazi, inawezekana yule Kameta akatolewa kwa mkopo, lakini Vital Ourega anakuja kwa mkopo pia mwaka mmoja kama kila kitu kitakwenda sawa. Ni kiungo mkabaji kutoka TP Mazembe ambao Simba wanamchukua kuja kusaidizana ama kutoa nguvu yake. Joshua Onyango kutokea Kenya, muda wote anaingia mjini. Huyu ni beki kutoka pale Kenya ambaye naye pia anadaiwa kwamba anaungana na juhudi za Mohamed Dewji, lakini pia juhudi za Simba kuja kuendeleza pale ambako shughuli inakwenda. Kuhusu Papy Kabamba Tshishimbi, kuna kila dalili ya Gerson Fraga Vieira akaondoka kwa mujibu wa tetesi. Gerson Fraga Vieira hakuchukua signing fee kubwa, ila mshahara wake kwa kiasi kikubwa ni mkubwa na hivyo unaendana na kile kinachochukua nafasi. Lakini pia kumbukumbu ama kumbuka pia Shaiboub naye pia hana mkataba, kwamba yeye pia ni mguu nje mguu ndani, huenda muda wote akajiunga na Young Africans ambayo iko kwenye mkakati mkubwa na kabambe wa kutengeneza kikosi chao na kuweza kuweka mambo sawa. Lakini usajili wa Bernard Morrison umekamilika licha ya kwamba kuna tetesi umeleta mgawanyiko baina yao, ikiwemo aliyekuwa CEO wao ambaye tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba na Young Africans kama ilivyoonekana kwenye picha mbalimbali. Mengine pia yanaendelea kufikia popote pale ulipo kadiri ambavyo muda utaendelea kuturuhusu kuweza kufanya. Mbatha Masingiza mwenyewe aliandika ujumbe ambao ulipitia kwenye mtandao wa Twitter na kuandika special thanks message for Simba Tanzania leadership for providing me the opportunity to lead this great club. I regret attended for registration for the club with immediately effect within a short space of time. A lot has been achieved. Asanteni sana wana Simba. Hii ni kauli ya mwisho kabisa ambayo ilionekana mara baada ya kuweza kuandika ama kuweza kutangazwa kuweza kujiuzulu kwake. Mara baada ya hapo pia kauli kwa upande wa Simba zikawa nyingi sana. Naomba nianze na kauli ya Mohamed Dewji ambayo ameweza kuiandika Mo mwenyewe ambaye ndio boss upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na ambaye pia ameandika tumetoka mbali na bado safari inaendelea, tumepita mengi. Wanasimba wenzangu na waomba wanasimba wote mtulie. Simba Sports Club ni kubwa kuliko mtu mmoja. Simba viongozi tunawatumikia kwa kila mchana na usiku bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali Simba kazi inaendelea, tuko imara. Ni kauli ambayo ilionyesha kuweza kuwaleta pamoja wanasimba ambao kwa kiasi kikubwa taharuki iliweza kuibuka kujiuliza ni nini ambacho kimeweza kutokea kwa upande huo. Baada ya hapo Haji Sunday Manara aliposti picha akionyesha Senzo akiwa na sign kwa upande wekundu wa Young Africans na kuandika, kwa hiyo mzunguko wa dunia umesimama, sio? Simba ni hug club. Our hope kesho Senzo atakuja kukabidhi ofisi na nyaraka zetu kama utaratibu unavyosema. Baada ya hapo akaweka nukta nukta akaandika kifuatacho sasa. Baada hapo pia akaposti picha ikimuonesha Senzo zamani kidogo akiwa na control mpira ama yuko kwenye control akicheza mpira, akaandika kwa hiyo huyu ndio Chama Mmebugiman, labda mumsajili chama cha CAF, Chama wenu ndio huyo, yani kwa undezi wenu huyu anaweza kuwaletea Chama. Hichi ndicho ambacho amekiandika. Kwa hiyo ni kuonesha kukanusha pia kwa taarifa ya Chama kujiunga na klabu Young Africans, lakini pia kwa kiasi kikubwa hili la kocha Sven Vandenbroeck, tusubiri wakati unavyosema. Tayari Senzo yuko mitaa ya Jangwani na Twiga akiendelea kubabriz na kula bata ya fedha nene ambayo atakuwa ameweza kusign dhidi yake na Young Africans. Mimi naitwa Kevin Novati, tuungane mimi na wewe panapo majaliwa taarifa zingine. Ziko taarifa nyingi kweli kweli ambazo tutaendelea kukufikishia kadiri ya wakati utakavyotujuza. Tumekuwa tukiendana na spidi ya wakati pamoja na yale ambayo yanachukua nafasi, ikiwemo matukio mbalimbali ambayo yanatukia ama yanaendelea kutokea pale ambako pia unastahili kuweza kufahamishwa. Adios amigo,